Ndugu mtazamaji wa Cecilia TV, tuko hapa tunafanya uzinduzi wa kwaya ya Mtakatifu Cecilia ambayo ndio somo pia wa parokia hii ambayo ni ya muda, sio muda mrefu, ina mwaka mmoja na siku chache. Sasa mbele yenu hapa yuko mwenyekiti wenu ambaye anaitwa Sylvester Nyakoki. Tunampa nafasi aweze kueleza baadhi ya mambo ambayo yamefanyika kwa ajili ya kwaya hii kabla na wakati huu wa uzinduzi. La kwanza kabisa, karibu sana mwenyekiti Sylvester Nyakoki kwa ajili ya uzinduzi huu wa kwaya.
Asante sana, asante sana.
Naona watu ni wengi sana na wana furaha, naona mmealika watu mbalimbali. Hebu tunaomba kujua kwaya yenu ina muda gani?
Mpaka sasa kwaya yetu ina takriban miaka 4. Ilianza mwaka 2020, alafu mwaka tarehe 14 mwezi wa pili siku ya wapendanao mwaka 2021 kwaya hii ilizinduliwa rasmi ikiwa na wanakwaya takribani 18, lakini mwanzo kabisa tulianza na wanakwaya 12.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na mpaka sasa kwaya hii ina jumla ya wanakwaya 37. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi ya kwaya, lakini pamoja na historia hiyo kwaya hii imekuwa na mafanikio kadhaa. Moja wapo ya mafanikio ni kwamba ni kuongezeka kwa wanakwaya.
Ndio.
Imetoka wanakwaya 12 kama nilivyosema awali mpaka sasa tuna wanakwaya 37.
Kutoka tena 12 baadaye kaenda 18 na baadaye 30 karibu na 2.
Yes, ambayo ni 37. Hiyo okay, sawa.
Kwa kweli ni kazi nzuri sana.
Amina, amina, amina.
Ndio.
Na baadhi ya mafanikio mengine ni kwamba kwaya yetu imekuwa na, kwanza imenunua kinanda chake ambacho mpaka sasa hivi cha pedo na yes, kinanda cha pedo ambacho pia parokia inakitumia.
Cha pedo hicho. Si ndio?
Lakini pia kwaya yetu imekuwa na mafanikio kadha wa kadha. Mojawapo ni hili ambalo tunaifanya siku ya leo ambayo ni uzinduzi wa albamu yetu ya kwanza.
Ndio.
Kwa albamu yetu ya kwanza hii inaitwa Safari ya Maisha Yangu.
Hii albamu inaitwaje?
Safari ya Maisha Yangu kwa maana kwamba nyimbo zinazobeba albamu hii zimebeba ujumbe unaohusu safari ya maisha ya mwanadamu, ambayo ni ikiwa pamoja na upendo, kumshukuru Mwenyezi Mungu na mambo mengine mengi ambayo yanajenga, ambayo mwanadamu anayapitia katika maisha yake.
Ndio.
Kwa hiyo nyimbo zetu zimebeba ujumbe huo ambao unaosema safari ya maisha yangu.
Okay.
Amina.
Na nimeona mmealika kwaya ya Chuo Kikuu cha Dodoma, chuo kikubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati. Kama unavyofahamu, ni chuo chenye watu wengi, kimedahiri watu wengi zaidi ya elfu karibu 40 hivi. Ni kitu gani kimewafanya mfikie hatua ya kualika wanachuo ambao ni karibu zaidi ya 70?
Asante sana. Kwa ujumla kwaya ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kutoka UDOM ni marafiki zetu ambao of course tumeanza urafiki kutoka miaka 2 iliyopita na tumekuwa tumealikana. Wao wakipata tukio wanatualika sisi na sisi tukipata tukio tunawaalika wao. Kwa hiyo tukaona ni sio busara, sio vema kualika wao wakati kwenye tukio letu ambalo tunalifanya siku ya leo.
Ndio.
Na lakini pia ni kwaya ambayo ina vijana wenye nguvu, ni vijana wanaoimba na wanahamasisha kwa kweli, hata ukiwa kwenye ibada wanahamasisha. Kwa hiyo tumewaita kwanza kutoa burudani kwa waumini, lakini pili kuwa ni marafiki zetu wa karibu sana. Kwa hiyo hayo ni mambo mawili ambayo tumefanya, tumewaita kuja hapa kwa siku ya leo.
Okay. Kwa hiyo hii inaonyesha kumbe ninyi mnawapenda pia vijana kwa sababu labda wana nguvu, lakini pia mnataka kupata exposure kutoka nyinyi huku na wenyewe kule walivyo.
Amina.
Nafikiri ni kitu kama hicho.
Amina.
Swali lingine la nne la msingi, albamu hii mmeiandaa kwa muda gani?
Yeah, of course albamu hii kwanza tumeanza kama audio ambayo tumechukua kama mwaka na nusu, lakini pia kama video tumechukua kama takriban miezi 9.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni almost miaka 2 kama na miezi kadhaa tumechukua kwa ajili ya albamu hii.
Ndio. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo miaka miwili ndio imekamilisha jukumu zima la kazi hilo.
Yes.
Kwa kweli ni kazi nzuri sana. Nafikiri mkienda kwenye ile YouTube yetu ya Mtakatifu Cecilia YouTube, unaweza kuona kazi yake ilivyo nzuri. Utaona wimbo wa kwanza bila shaka ni huwa wa Safari ya Maisha Yangu. Mwenyekiti wa kwaya, ukiwa kama mwenyekiti wa kwanza wa kwaya hii, unatoa ujumbe upi kwanza kwa wanakwaya wenyewe ambao tayari wamefanya kazi hiyo? Kwa sababu kwanza wamechoka kwa muda mrefu, miaka miwili si haba. Mwenyekiti, pengine ungeweza kuambia nini kama watakusikia huko waliko au hapa walipo?
Asante sana. Mimi nafikiri cha kuambia tu wanakuwa ni kwanza ninawatia moyo waendelee na juhudi yao ya kutangaza neno la Mungu kwa njia ya kuimba. Lakini pili, neno la Mungu siku zote huwa linajenga.
Kwa hiyo mtu ambaye anatangaza neno la Mungu hususan kwa njia ya kuimba, huyo tunasema anasali mara mbili. Kwa hiyo kama ni anasali mara mbili, basi ni waombe watu wote wenye mapenzi mema ambao wana nia ya kuimba, basi waendelee kumtukuza Mungu kwa njia ya kuimba.
Asante. Na nitaka kujua kwaya yenu hii ina walezi kweli? Kwa sababu sijui kama mna walezi, wafadhili, maana mnavyovaa, mnavyofanya shughuli zenu, ukifanya very amazing.
Yes.
Ha? Mna sare nyingi nafahamu, lakini nataka kujua mna wafadhili, mna walezi, ikoje hiyo?
Ni kweli kabisa kwaya yetu inao wafadhili, lakini pia ina walezi, walezi ambao kwa kweli wanatupenda sana. Na kuhusu swala la sare ni kwamba wanakwaya wenyewe wamekuwa wakijichanga na kununua sare zao, lakini panapokuwa panahitajika msaada wa walezi, basi walezi wanaingilia kati na kusaidia. Kwa kweli tunawashukuru sana walezi wetu ambao wamekuwa nasi bega kwa bega katika kila hatua ya maendeleo tunayofanya ndani ya kwaya yetu.
Sawa. Ngoja niwapigie makofi walezi wa kwaya Mtakatifu Cecilia kwa kujitolea kulea kwaya yetu. Baadaye nitapata muda nitamuita mmoja wa wawakilishi wa walezi kujaribu kumuuliza kuhusu maendeleo ya kwaya. Na leo ni siku yenyewe sasa ya tukio la uzinduzi. Nyimbo ziko ngapi? Na kwa ufupi, kwa muhtasari, ni kitu gani mnataka kuiambia jamii ya Tanzania, mkoa wa Dodoma, kifahamu ni makao makuu, na maeneo mengine Afrika Mashariki na Kati? Karibu.
Kama nilivyosema kwamba albamu yetu inaitwa Safari ya Maisha Yangu, ambayo ni albamu ambayo imebeba nyimbo 8, na kila nyimbo ina ujumbe mahususi ambao unahusu safari ya maisha ya mwanadamu.
Ndio.
Kwa mfano, tuna wimbo ambao unasema nilizaliwa.
Ndio.
Wimbo huu unamfanya mwanadamu ajue ametoka wapi. Nilizaliwa nikiwa tumboni mwa mama yangu, nikakua, katika kukua kwangu Mwenyezi Mungu akanisaidia, baadaye nikawa mtu mzima na nikaendelea na maisha yangu.
Ndio.
Lakini sio nilizaliwa tu, kuna wimbo unaitwa Faida ya Upendo. Huu wimbo unatuhamasisha sisi kuwapenda wenzetu.
Ndio.
Maana maisha ya kumpenda mwenzio ndio maisha ambayo Mwenyezi Mungu amependa sisi tuishi, kama alivyosema Bwana Yesu kwamba pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Kwa hiyo na sisi tumehamasisha kwamba upendo ule ambao Yesu alituachia ndio sisi tunautoa ujumbe katika kwa njia ya kuimba. Kwa hiyo tuna wimbo ambao unasema Faida ya Upendo ambao unahamasisha kwanza watu kusali jumuiya ndogo ndogo, lakini pia watu kutoa misaada kwa watu ambao hawajiwezi, hasa maskini.
Ndio.
Lakini pia bila kusahau wimbo ambao umebeba album ambao unasema Najikongoja, ndio umebeba safari ya maisha yangu, kwamba najikongoja kwamba katika maisha haya tunapitia hatua mbalimbali, mabonde na milima. Sasa katika mabonde na milima Mwenyezi Mungu anatuambia tuvumilie. Ndio ujumbe wa safari ya maisha yangu ambao tunasema kwamba tunahitaji kuvumilia ili siku moja tuweze kufika mbinguni aliko Mungu Baba Mwenyezi.
Nashukuru sana, umetoa maelezo yaliyoshiba ya kiwango cha lami. Sasa ningependa kujua hii kazi ukiangalia vizuri, nimejaribu kupita, nilikuwa naangalia, ni kazi nzuri sana. Hapa parokiani kuna karibu takribani jumuiya zisizopungua kama 30, sikumbuki, labda unaweza kuwa unakumbuka ziko ngapi. Mna mpango gani wa kuhakikisha walau kila jumuiya na watu wake wanaweza wakapata nakala au wakajua kile mlichokifanya? Sasa baada ya kazi hii mkimaliza, inawezekana kazi hii ikaenda kapuni na isiwe imetangazwa. Mna mpango gani wa kuzifikia jumuiya hizo na kufikia Watanzania wengine na maeneo mengine?
Asante sana. Kwa bila shaka kwa sababu tunaipenda sana parokia yetu na jumuiya zetu tunazipenda, mpango wetu ni kwamba tunatamani kila jumuiya ipate angalau sadaka, ipate sadaka ya flash yetu ambayo imebeba nyimbo 8, na hii itatia ujumbe katika jumuiya katika kufanya yale ambayo tunaweka kwenye nyimbo zetu. Lakini tunatamani kwamba kila jumuiya iweze kupata angalau flash moja moja kwa ajili kwanza, kwa ajili ya kupata ujumbe uliopo kwenye flash yetu, lakini pili, jumuiya kama waumini waweze kuona namna ya kusaidia kwaya zao ambazo zinazunguka parokia yetu. Kwa hiyo kwa namna ile jumuiya zile zitakuwa kwa namna moja ama nyingine zitakuwa zimeshiriki katika kusaidia kwaya zetu. Na ndivyo tunavyoomba kwamba kila jumuiya angalau iwe na kopi ya flash yetu ambayo imebeba nyimbo 8.
Nashukuru sana mwenyekiti wa kwaya Mtakatifu Cecilia, kwaya ambayo ndio imebeba jina la parokia, japo inaonekana ukiuliza vizuri hapa unaona kumbe si kwaya ya kwanza kuanza. Nilitaka kujua pia hapa kuna kwaya ngapi?
Ya, kwa ujumla tuna kwaya 3, lakini kwaya 2 ni za watu wazima na kwaya moja ni ya watoto. Kwaya ya kwanza ni Antonio wa Padua ambayo of course ndio iliyo kwaya anzilishi ya parokia hii au wakati tukiwa bado Kigango, lakini kwaya ya pili ni hii ambayo inasema kwaya Mtakatifu Cecilia ambayo inazindua leo albamu yake. Lakini pia kwaya ya Antonio wa Padua pia wao walishazindua mkandao, na tumekuwa tukiishi kwa ushirikiano mkubwa sana hapa parokiani kwetu kati ya kwaya moja na nyingine.
Nimefurahi kusikia neno la mwisho kwamba nyinyi na kwaya ya Mtakatifu Antoni wa Padua mna mahusiano mazuri. Kwaya nyingi ukienda maeneo mengine huwa yani mazingira yao ni magumu, wanatishana mara hawa kama Simba, Yanga, kama Chadema, CCM, lakini nyinyi nimefurahi kusikia kumbe ninyi mna ushirikiano, na bila shaka tutakuja kumpata mwenyekiti au kiongozi mmojawapo katika kwaya hiyo aseme, ili tuone yale mahusiano yenu kama kweli umetuambia kweli au vinginevyo. Tukushukuru sana na nikutakie kila la heri.
Asante, nashukuru sana.
Asante sana.
Abarikiwe.
Shukrani zangu ninakupa Mungu wangu, Mungu wangu mwema, kwa unayonitendea mimi mwanao. Nitakupigia ala ya muziki, nitakuchezea ngoma ya kikwetu. Mungu wangu wewe unajua, moyo wangu una hamu ya kushukuru. Nitakupigia ala ya muziki, nitakuchezea ngoma ya kikwetu. Mungu wangu wewe unajua, moyo wangu una hamu ya kushukuru.
Anapokea na baba paroko. Haya. Wote kwa pamoja, ikifika tatu mgeni rasmi anaenda kukata utepe. Anakata utepe, anatutolea ile kitu ambayo iko ndani. Tunahesabu. Twende wote kwa pamoja. Moja. Kuna nyimbo 8 kule. Milioni 25 kwa ajili ya kufungua nani studio, unaelewa eh? Twende mbili. Mbili. Paroko mnamuona? Hivi mnamuona baba? Baba sasa tushike wote, tushike wote pamoja na mgeni rasmi wote tunashika. Tunashika hadi kiluka tunaenda kuhesabu tatu, mgeni rasmi anaenda kukata. Twende! Haya, twende studio. Tunacheza. Wacha we. Safi. Haya jamani, vigelegele. Sijasikia vigelegele kwa wingi. Wacha jamani. Sasa hii ndiyo ambayo ilikuwa imetuweka jamani.
Wanakwaya,
Hata mbinguni tutaimba.
kwa furaha kubwa sana basi niseme kwamba albamu yetu imezinduliwa.
Naomba tupige makofi. Asante sana. Baba. Baba huyo. Weka hazina simu ina chaji au haina? Baba huyo amependeza na miwani yake. Asante sana. Sasa niwarudishe. Tunaomba wimbo maalum. Baada ya hapo nitawapa utaratibu. Twende tu baba tukae naye pale. Studio. Tujipange.